Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Kila lugha ina tabia ya kukopa maneno kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Yaani ni kusema kwamba lugha yoyote duniani haiwezi ikajitosheleza kwa maneno yake. Kuna mwingiliano mkubwa, na ndio maana tunaambiwa kwamba hata vidole vya mkono havilingani, lakini vinategemeana. Kidole kimoja hakivunji chawa. Basi pamoja kwamba lugha ya Kiarabu ni tajiri kwa misemo, ni tajiri kwa misamiati, ni tajiri kwa methali, ni tajiri kwa vitendawili, ni tajiri karibu kila kitu zaidi ya lugha yoyote hapa duniani. Manake ni kati ya lugha yenye maneno mengi zaidi ya lugha yoyote duniani kadiri ya utafiti wa wabobezi. Hivyo basi, pamoja na hayo, bado lugha ya Kiarabu inahitaji maneno mengi. Leo hii nakuletea maneno 9 ya lugha ya Kiingereza ambayo ukiwa nchini Misri utayasikia maneno hayo yakizungumzwa sana, yani yamo kwenye mazungumzo ya kila siku katika lahaja ya lugha ya Kiarabu cha Misri, yani Amia. Ni maneno kama haya. Neno kwa mfano okay, okay, okay. Wanalo la kwao wanasema mashi, mashi. Wanaweza kusema mashi, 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 mashi. Mashi, mashi. Au wakasema neno jingine sa, sa, ni kama sahihi, sa au sawa, sa, sa. Lakini neno okay wanalitumia na wanaandika neno okay kwa Kiarabu okay, okay, wanaitafuta o, u, k, u, k. Wanaangalia, wanaandika kwa herufi za Kiarabu, lakini neno lao okay. Neno jingine ni halo, halo. Mwarabu akiwa anapiga simu nasikia halo, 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 kama sisi tunavyotumia. Nafikiri neno halo ni neno ambalo katika karibu kila lugha linatumia kwa kupiga simu. Naendelea kutafuta utafiti, nitafute nchi ambayo kwa kupiga simu hawatumii neno halo, halo, hawatumii neno la Kiingereza. Nafanya utafiti. Mimi nafanya utafiti kama kawaida, mimi nafanya utafiti wa lugha mbalimbali duniani. Kwa hiyo neno halo, Mwarabu ana halo, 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 ndivyo wanavyoongea. Neno halo linatumika katika Kiarabu cha Wamisri. Neno jingine la Kiingereza linalotumika katika Kiarabu cha Wamisri ni orede, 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 orede. Unasikia hata Waarabu ambao hawajui Kiingereza utasikia Waarabu wanakafahamu akamsamiati orede, orede. Lakini neno orede kwa Kiarabu ni ya, kwa mfano ukisema ninakula, ninakula, ana akulu, ana akulu, ana akulu, au akulu, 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 ninakula, akulu, ninakula, kwa mtu atakusubiri. Au unaweza kusema ana huna, ana huneka, ana huneka, I'm already there, ana huneka, ana huneka, niko hapa tayari, ana huneka, niko hapa. Kwa hiyo wanaweza kusema ana huneka, niko hapa, au akasema already, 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 already. Neno jingine la Kiingereza ambalo linatumika katika lahaja ya Kiarabu ni menu, menu. Ukienda kwenye hoteli, migahawa, wale wazee wa gambe nini, basi wanafahamu. Kwenye vinywaji vya hapa na pale utakutana na neno menu. Kwa hiyo menu wanaiandika kwa sentensi za Kiarabu, menu, menu, kwa sentensi za Kiarabu menu. Neno jingine ni la Kiarabu la Kiingereza ambalo linapatikana katika lahaja nyingi za lahaja ya Kimisri ni sandwich. Neno sandwich ni neno ambalo unaweza ukalikuta kwenye utalikuta kwenye hoteli, Sandwich. Sandwich ni vitu gani? Ni vipochopocho wanavyoweza kaingiza kwenye mkate. Basi sandwich ndio maana ya sandwich. Mapochopocho ni yanaingizwa kwenye mkate au kwenye chapati mle. Basi nafahamu Waarabu kwa misosi ni hatari. Basi neno sandwich linatumika katika lugha ya Kiarabu na wanaliandika kwa tarakimu za Kiarabu. Neno lingine la sita ambalo ni la Kiingereza limeazimwa katika lugha ya Kiarabu, wanalitumia mara nyingi nchini Misri ni list. List, list, wanaelewa list. Neno la saba la Kiingereza ambalo linatumika katika Kiarabu cha Misri ni can. Can, can wanamaanisha juice yoyo, juice, soda. Anakwambia unahitaji can. Can ni inaweza ikawa Coca-Cola au ikawa Pepsi au ikawa juice ya basi. Can mara zote ni vinywaji soft drink. Hizo ndizo zinaweza zinaitwa can. Neno jingine la nane ni neno taxi. Neno taxi kwa Kiarabu cha watu wa Misri, taxi wanamaanisha sayara, yani sayara, sayara, gari, gari. Taxi linatumika taxi, taxi. Ukishuka tu unasikia taxi, taxi, basi ni neno ambalo linatumika kwa watu wa Misri. Alafu kuna neno doctor, wanatumia doctor, japo wao wanasema doctor, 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 doctor. Basi tumesema can, can inajumuisha juisi, soda. Kwa mfano kama Coca-Cola wanaandika kabisa Coca-Cola kwa maneno ya Kiarabu Coca-Cola. Pepsi wanaandika Pepsi. Waarabu hawana P, wana B. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno 9 ambayo ni ya Kiingereza yanapatikana katika lugha ya Kiarabu cha watu wa Misri. Usubscribe, share, ukomenti video hii. Asante sana. Shukran, shukran.